Long time ago, when David was a young kid like me, he was the best sheep keeper.
Zamani sana Daudi alipokuwa mtoto mdogo kama yeye, alikuwa ni mchunga kondoo.
He was so good at keeping sheep that he even killed a lion with his own hands to protect his sheep because he believed in God.
Alikuwa ni mchunga kondoo mzuri sana, hata pale kondoo wake wakishambuliwa na simba, alikuwa akiwa na uwezo wa kuwaua kwa mikono yake kwa sababu alikuwa na nguvu za Mungu.
But one day there was a war happening against the Philistines and the Israelites.
Siku moja kukawa kuna vita kati ya Wafilisti na Waisraeli.
Goliath was in the Philistines and David was in the Israelites.
Goliati alikuwa kwa Wafilisti na Daudi alikuwa kwa Waisraeli.
David wanted to go fight Goliath. So he went to the king and asked the king, "Can I fight Goliath?"
Daudi alikuwa anatamani kupigana na Goliati, kwa akaenda kwa mfalme Sauli akauliza, ninaomba nipigane na Goliati.
But the king said, "You cannot fight Goliath. He is way too strong for you."
Mfalme Sauli akasema, huwezi kupigana na Goliati kwa sababu Goliati ana nguvu kuliko wewe.
So David left, but he came another time and asked the king, "Can I fight Goliath?"
Daudi akaondoka, ila akaenda tena mara ya pili akisema kwamba naomba nipigane na Goliati.
But this time the king said, "Okay, but take armor and take my sword."
Huo wakati mfalme akasema sawa, lakini akamwambia chukua upanga wangu na mavazi yangu ili uweze kwenda kupigana naye.
But David said, "I don't need none of that. I just need my slingshot and my rock and the Lord's name."
Akasema kwamba mimi sihitaji hivyo vyote, ninahitaji kombeo langu na jiwe langu na jina la Mungu.
So David went to the battlefield and glared at Goliath, and Goliath glared at David.
Basi Daudi akaenda kwenye uwanja wa vita. Daudi akawa anamwangalia Goliati na Goliati akawa anamwangalia Daudi.
Until Goliath charged to David, so David took out his slingshot and his rock, waited for the perfect time, and shot it right between of Goliath's eyes.
Basi vita ikaanza. Goliati akamshambulia Daudi na Daudi akasubiria wakati mzuri, akachukua lile jiwe akaliweka kwenye kombeo, akampiga Goliati kwenye kipaji cha uso.
And then Goliath went to his knees and died on the spot.
Na Goliati akaenda kwenye magoti yake na akafa wakati huo.
Then the Israelites praised David and was chosen to be the king and to rule the Israelites for many and many years after.
Basi Waisraeli wakamsifu Daudi na Daudi akawa mfalme wa Israeli pale wana wa Israeli walipomchagua.
So what my story teaches you is even if you're small and weak, if you believe in the God's name, you shall do anything.
Basi anachotaka kutufundisha ni kwamba hata kama ni wadogo kama watoto hawa, unaweza ukasimama na ukapambana na adui na ukaweza ukamshinda kwa sababu sisi tuna nguvu za Mungu.
Like in Samuel. Samuel was just a kid like David, but God used to talk to him.
Kama tukifuata kwa Samueli, Samueli alikuwa ni mtoto mdogo, lakini Mungu alimtumia kusambaza injili kwa Israeli.
Like one day, when the king's two sons were walking, they saw a grandpa giving offering to God a sheep, but when it was cooking, the two king's sons stole it.
Basi kama siku moja wana wa Eli walipokuwa wakitembea, babu mmoja akawa anatoa hela yake na wakamnyang'anya kwa sababu ya tamaa yao na wakaondoka nayo.
The king's two sons started to lie until the king came, which was the father, and said, "Why are you doing this?" But his sons said, they started to lie to him.
Basi mfalme akaenda, wale watoto walipokuwa wakidanganya, mfalme akaenda kuwauliza ambaye ni Eli, akasema kwamba kwa nini mnadanganya? Watoto
So the grandpa left mad, and the king spoke to his son, but they just walked away.
Basi yule mbabu akaondoka akiwa na hasira na Eli akaongea na watoto zake na akawaacha.
So when it was night time, when the king was going to sleep, he was kind of getting blind. So he went to sleep and Samuel went to sleep. But Samuel started to hear a voice calling him. It was God calling him. It said, "Samuel, Samuel."
Basi Eli akaenda nyumbani kwake na macho yake yalikuwa yameanza kupofoka. Basi akaenda akalala. Basi Samueli alipokuwa ameenda kulala, akasikia sauti ikimuita, "Samueli, Samueli."
So Samuel woke up and went to the king and asked, "Why, king, why did you call me?" But the king said, "I did not call you."
Basi Samueli akanyanyuka akaenda kwa Eli akamuuliza, "Naam, nimeitika, ulikuwa unaniita." Lakini Eli akasema kwamba mimi sikukuita.
So Samuel went back to sleep, but he heard the voice again.
Basi Samueli akaenda tena kulala, akasikia tena hiyo sauti inamuita.
So he went to the king and asked the king, "Why did you call me?" But the king said, "I did not call you, go back to sleep."
Akaenda tena akamfuata Eli akasema, "Naam, tena umeniita, nimeitika." Lakini mfalme akasema, mimi sijakuita, nenda tena kalale.
But the third time, when Samuel went to sleep, he heard the voice again. When he went to the king, the king realized it was God calling him. So he told Samuel, if you hear that voice again, say, "Yes, Lord, your servant is listening."
Basi Samueli akasikia tena ile sauti ambaye ni Mungu alikuwa anamuita. Akanyanyuka akaenda kwa Eli. Eli akatambua akasema kwamba hii ni sauti ya Mungu. Basi ile sauti ikikuita tena, itika, sema, "Naam baba, mimi hapa mtumishi wako."
So when Samuel went to go back to sleep, he heard the voice again. But this time Samuel said, "Yes, Lord, your servant is listening."
Basi Samueli alipoenda tena kulala, akasikia ile sauti ikimuita, akasema, "Naam Bwana, mtumishi wako yupo hapa."
And then God said, "Tell the king that why is he praising his sons more than him."
Akasema kwa pale sauti ilipomuita akaitika. Mungu akamwambia, mwambie Eli, kwa nini ulikubaliana na ile dhambi ambayo watoto zako walikifanya?
So then the Lord said, "Tell the king that his two sons are going to die on the same day, and he shall also die on the same day."
Basi Mungu akamwambia Samueli, kamwambie Eli ya kwamba kuna siku watoto wake watakufa na yeye mwenyewe akifa, kwa sababu laana ilikuwa juu ya nyumba ya Eli.
So when it became morning, when someone was just sweeping the ground, the king came to him and asked, "What did the Lord tell you?"
Basi Samueli alikuwa akifagia uwanja, akamfuata, akamwambia Samueli, Mungu alikwambia nini jana usiku?
But Samuel was scared to tell him because he thought the king was going to be in shock.
Samueli akaogopa kumwambia mfalme kwa sababu alikuwa anajua kwamba mfalme atapata mshtuko.
But the king said, "Just tell me, because he is the Lord."
Akasema kwamba we niambie, kwa sababu yeye ni Mungu.
So Samuel told everything to the king, and the king was in shock, but he just sat down and just waited for his death.
Basi Samueli akamwambia vyote ambavyo Mungu alimwambia, na Eli kweli alishtuka, lakini akakaa chini akasubiri kile kifo chake.
Until there was a war against the Philistines and Israelites.
Basi kukatokea tena vita kati ya Wafilisti na Waisraeli.
The Israelites were losing badly, and the Philistines were winning.
Waisraeli walikuwa wanashindwa vibaya sana, lakini Wafilisti walikuwa wanashinda.
So the Israelites thought they could take the Ark of the Covenant because God was in that to help them fight in the war.
Basi Waisraeli wakatambua, wakasema kwamba ngoja tukachukue sanduku la maagano, kwa sababu walikuwa wanaamini ya kwamba sanduku la maagano ndipo Mungu yupo.
So when they were fighting, the Israelites still lost, and the people who were in charge of the Ark of the Covenant were the king's two sons, so they got killed.
Basi walipoendelea kupigana, Waisraeli wakashindwa, na wale waliokuwa wameshikilia ile sanduku ya maagano ambao ni watoto zake Eli waliuawa.
So One of the survivors, the Israelites, went to the king and told him that his two sons died.
Basi yule aliyeweza kuhimili ile vita akakimbia akaenda kwa Eli akamwambia watoto zako wawili wamekufa.
The king just looked at the survivor and suddenly fell on his back and died on the spot.
Basi Eli akamwangalia yule aliyehimili kwenye ile vita, akaanguka kwenye kiti chake na akafariki.
So, what my story tells you about, don't be like those two sons of the king, because when the Lord says something, it will happen.
Anachotaka kutufundisha ni kwamba tusiwe kama wale watoto wawili wa Eli, maana Mungu anaweza.
So, where you can find my story is in Samuel 1, chapter 17, verse 45. It can tell you everything about David and Goliath.
Kwenye hii hadithi ni kwenye Samueli wa kwanza sura ya 17. Tunaweza tukapata habari nzima ya kuhusu Daudi na Goliati.
Thank you.
Asante.